العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وبقوله اهتدى المهتدون: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله آياته لعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. جعل الله هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوة الإيمان، إخوة الأحباب، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, katika kikao cha leo tuko na aya miongoni mwa aya za surati Al-Maida, al-ayatu 89. Leo tumefikia aya ya 89 katika surati Al-Maida, na aya ya leo inatuzungumzia maudhui ambayo ni maudhui makubwa, min ashaddi mawdu'at fi hayati al-mu'min, ni hali ambazo huwa dharura sana hutokea na kuna hatari ndani yake na mtu huwa hajijui. Aya leo inazungumzia kuhusu yamini. Maana ya yamini ni kiapo. Na kwa nini imeitwa yamini? Katika lugha yamini ni mkono wa kulia. Hili neno limekuja kwamba zamani mazoea, mtu anapoapa kumthibitishia mwenzake jambo analolifanya au atalifanya, ananyosha mkono wake wa kulia kumpa yule mwenzake, anaweka juu ya mkono wa kulia wa mwenzake kuapa na kuthibitisha, mimi nitatimiza hili. Basi ikazoeleka hali hiyo ikawa imeitwa yamini, lakini ni alhalf, ni kiapo mtu anaapa. Allah tabaraka wa taala, ufunguzi wa aya amekuja kama kawaida yake, desturi yake. Rabbuna tabaraka wa taala anapoamrisha, anapokataza, ana lugha huizungumza, ya ayyuhalladhina amanu. Hivi ndivyo ilivyo desturi ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kutoa amri hazungumzi na kila mtu, huzungumza na wale alio na ahadi na wao, ana makubaliano na wao, wamekula kiapo kwamba katika maisha yao hawataki hakimu mwingine, hawatachukua sheria za mwingine ila Allah, illa min Allah. Wamesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawa ndio huwaamrisha, kwa sababu wako tayari kufanya.
hata liwe jambo gumu. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum. Kitu kimoja muhimu tukigusie, albasharu thalathatu asnaf, wanadamu wako sampuli tatu. Asinfu alawwal, kundi la kwanza ni mtu ambaye yeye arafa Allah, amemjua Allah subhanahu wa ta'ala, amejua ukubwa wa Allah, amejua ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, na akamwamini, wa atamara biamrihi, akaamua kutekeleza amri zake Allah. Kisha wantaha amma anhu naha, kila alilokataza Allah kaachana nalo. Huyu huitwa mu'min, tena mu'min as-sadiq fi imanihi, huyu ni mu'min kamili kabisa, amemjua Allah subhanahu wa ta'ala, akampenda Mwenyezi Mungu, akamwamini, amana bihi khaliqan, amana bihi rabban, amana bihi musarrifan lihadha al-kawn. Amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mungu wake, Mola wake, ndiye aliyeumba ulimwengu, anayeendesha ulimwengu. Amana bihi mushari'an, amemwamini Mwenyezi Mungu kwamba sheria zake ndio bora. Kwa hiyo baada ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini, itamara biamrihi, ameamua hataamrisha lolote Allah ila atatekeleza. Wantaha amma anhu naha, na kila alilokataza Allah ameliacha. Hawa ni wale wanaopendwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna alladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Yoyote aliyemwamini Mwenyezi Mungu na akatekeleza amri zake, akaacha makatazo yake, akawa anafanya mema, basi Allah subhanahu wa ta'ala anampenda. Mwenyezi Mungu anakuwa rafiki yake. Allahu waliyu alladhina amanu. Na watu hawa huishi katika ulimwengu wao kwa raha, na wanapoondoka ulimwenguni hawana hofu wala huzuni. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yunus anatuhakikishia kwamba nataka mjue kwamba marafiki wa Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana hofu yoyote wala huzuni, fi dunyahum wa fi ukhrahum, wakiwa hai duniani na wanapoondoka ulimwenguni. Na malaika huteremka wakati wao wanataka kuondoka ulimwenguni, wanawathibitishia haya: illa alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Na Allah anasema hawa ni kina nani? Marafiki wa Allah, vipenzi vyake. Alladhina amanu, ni wale walioamini, wamejenga imani sahihi na Mwenyezi Mungu, wakanu yattaqun, na wameishi ulimwenguni kumuheshimu Mola wao, kutii amri yake, kuacha yale aliyoyakataza, yani hawakubali kufanya jambo ambalo halimfurahishi Mola wao. Hili ni kundi la kwanza, na ndio Mwenyezi Mungu mara nyingi kuzungumza na wao na akasikiza maombi yao, akatatua shida zao na kuwapa haja zao. Asinfu thani mu'minun, kundi la pili ni mtu ana imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maa aqdin imaniyin maa Allah, ameingia katika mkataba na Mwenyezi Mungu, amekubali la ilaha illa Allah, amekubali kufuata amri na kuacha makatazo, lakinahu muqassirun fima amarahu, lakini kwa bahati mbaya wakati mwingine hujikuta na kasoro. Qad yatajawazu ahyanan fayartakib ba'd an-nawahi, hughilibiwa na nafsi yake ama akavutwa Hatuendi moja kwa moja, mara tunatoka kwenye barabara, mara tunarudi. Unakuta mtu ni muumini vizuri, yani, lakini istiqama yake ya muda, mara amejisahau. Hawa ndio wengi katika ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'minuna billah la yartakibuna al-kaba'ir walakinnahum yaqa'una fi saghair, wanaacha yale madhambi makubwa wanayoogopa, mfano wa shirki billah, mfano wa alqatl, mfano wa zina, mfano wa shurbu al-khamr na mengine. Haya huwa wamekaa kando nayo kabisa, lakini yaqauna fi kalimatin la turdillah, lakini utawakuta wakati mwingine wanazungumza maneno ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya kumridhisha Allah. Yaqauna fi nadratin la turdillah, wanaangalia haramu, wanaangalia mahali hapataki Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona katika maisha yao wakati mwingine fi alaqatin la turdillah, wanakuwa na mahusiano katika hali ambayo hairidhishi, haifurahishi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa Mwenyezi Mungu anawapenda liannahum amanu bihi wartadau bihi, hawa wamwamini Mwenyezi Mungu na wameridhika kwamba Allah ndiye Mola wao, na i'tanaku lislam, Uislamu wameupiga makamama kabisa, wana raha na dini yao na wanafuata sheria, lakini ndio hivyo wanajisahau na kufanya yale ambayo hayatakikani. Sasa Mwenyezi Mungu anakwenda na wao vipi? Allah subhanahu wa ta'ala anawaangalia hawa, yastahiquna almuakhadha, hawa jambo ambalo Mwenyezi Mungu lifanya kuwatia adabu, yastahiqun almuakhadha, na Mwenyezi Mungu kuwatia adabu liyaudu ila aljadda, si kwamba anawachukia, la, ataka warudi kwenye barabara ili wautuke. Mwenyezi Mungu huwapa mitihani, akawapa balaa, akawapa dhiki katika maisha yao, taabu mbalimbali, ili wakutuke kwamba sisi bila shaka tumemaasi Mola wetu, tumemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya haya ndio tunapata dhiki hizi. Mwenyezi Mungu ameyathibitisha haya katika surati Sajda alipotuambia, wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum yarji'un. Wala nudhiqannahum, Allah anaapa ila litawti alqasam, wallahi hatutawaacha, tutawaonyesha kila aina ya adhabu, kila aina ya taabu na shida. Min aladhabi aladna, adhabu ndogo ndogo tu, duna aladhabi alakbar, kwamba hatutawaweka kwenye adhabu kubwa, hatutawapa zaidi adhabu ya iliyo kubwa, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea katika njia tunayoitaka, watubu dhambi zao, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na waishi na raha zao. Kwa hivyo shida yoyote, iwe maradhi, iwe msiba au nini, unaopata mwanadamu katika dunia yake hii ni adhabu adna, ni mambo madogo, ama adhabu kubwa ni akhira. Hili ni kundi la pili. Asinfu thalithu, kundi la tatu, hapa anakusudiwa nani? Ni mja mwanadamu sharada anillah, amemkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shurud al-ba'ir lam yu'min wa lam yastaqim, kama vile ngamia anapokata kamba akakimbia akaamua kwenda kabisa, hata ikurudi tena. Kuna watu katika dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wamemkataa Mwenyezi Mungu, sharadu anillah, wamemkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittakhadhu alihatan duna Allah, wameamua hata wana miungu yao, wanaabudu vitu vingine kabisa, au waabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shida zao kwenda kuwalilia ile miungu yao, kupiga goti kwa vitu vingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wale ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani wameamua hawana uhusiano na Mola wao wala hawamjali kamwe, watafanya Walipoyapuuza wakayaacha, hawakuwa na haja nayo maneno ya Mwenyezi Mungu, sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema na sisi fatahna alaihim abwaba kulli shay, tunawafungulia raha zote katika maisha yao, tunawalewesha, tunawapa kila wanachohitaji, tunawapa wanavyotaka, tunawafungulia milango ya starehe na raha katika maisha yao. Hatta idha farihu bima utu, mwisho wanajisahau, wanasahau kwamba Mwenyezi Mungu yupo, wanasahau kuna kuadhibiwa, wanasahau kuna kufa. Akhadhnahum baghta, Mwenyezi anasema sasa tunawachukua, tunawapatiliza ghafla, Mwenyezi analeta adhabu ghafla. Hawajijui maskini, wamelewa katika zile raha. Na Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an mara nyingi mja kafir Mwenyezi Mungu hufanyia istidraj, yaani humwachia afanye anavyotaka, anajikuta yuko sawa tu, afya yake sawa, mali yake, utajiri ameupata, anafunguliwa kila kitu, anapewa kitu mpaka anajisahau. Baadaye Mwenyezi Mungu anamchukua ghafla. Hawa ni sampuli ya wanadamu wako katika ardhi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na waja wake, ile kundi la kwanza, wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanaosimama kutekeleza amri zake. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja wangu mlioamini, la yuakhidhukum Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu na kuwapatiliza au kuwakasirikia, billaghwi fi aymanikum, katika viapo vyenu ambavyo hamkukusudia. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu mtu kwa lile ambalo amelizungumza halitoki moyoni mwake, au pengine hata ameapa maskini, lakini kile kiapo ni kimepita kwenye ulimi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha saata rahmatihi wa lutfihi bi khalqihi. Mwenyezi Mungu anatuonyesha namna gani rahma zake zilivyokunjufu na namna alivyo na huruma na waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana katika rahma nzuri, rahma yake ni kwamba anakufahamu wewe nje na ndani, anakuona moyo wako unavyowaza, anajua wewe ulilifanya hili jambo, makusudio yako